Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa aliyekuwa rais wa LSK namzungumzia Nelson Havi ameweka wazi kwamba sasa Rais William Ruto anapanga njama ya kuweza kutumia chama cha ODM na pia KANU kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Kulingana na utabiri ambao ameweza kutoa Nelson Havi, anasema kwamba sasa muungano ambao unaenda kubuniwa ni muungano ambao unajumuisha chama cha ODM, chama cha KANU na pia chama cha UDA kuhakikisha kwamba upande wa upinzani unazimwa mara moja. Hayo yanajiri baada ya Rais William Ruto kuweza kumtafuta Gideon Moi ambaye ni kiongozi wa chama cha KANU ili kuhakikisha kwamba anampatia nafasi kwenye serikali ya Rais William Ruto, na ambapo Ruto anajaribu kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba anashawishi wakazi wa eneo la Rift Valley kuweza kuunga mkono serikali yake. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Ruto pia anaonekana kuwa kingpin wa chama cha ODM, ambapo pia Ruto ameanza kucontrol chama cha ODM, na hii inadhihirishwa wazi kwamba sasa Rais William Ruto anajaribu kuweza kuwashika na kuwakamata wale wote ambao ni viongozi wa ODM ambao wanajaribu kuweza kusumbua sumbua ama kufuruga upande wa serikali. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba huenda 2027 tukaweza kushuhudia ODM na KANU wakaweza kutumika kama chama ama muungano ambao utaweza kumuunga mkono Rais William Ruto kuhakikisha kwamba Ruto anachukua tena ushindi 2027 pale. Je, unafikiria kwamba hii itawezekana iwapo Ruto ataweza kutumia tikiti ya chama cha ODM kuweza kuwania kiti cha urais, ama unafikiria kwamba tayari ODM ilikufa kitambo? La msingi hakikisha.